Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Msikubali twende hiyo barabara. Tunaelewana jameni? Mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya. I am asking and I am telling my competitors, you have no credible plan on what you want to do about these young people of Kenya. I can confirm that I have a solid, credible plan on how to take the country out of unemployment. Today we are going to have 200,000 young people working in Climate Works. We're going to have 600,000 young people working in our affordable housing plan. We already have 400,000 working in our export of labor or labor mobility plan. What is your plan? It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. And that is an alternative plan. That is not acceptable. Tunaelewana jameni ama tuelewani? Watu wa Nairobi tuko pamoja? Tuendelee na hii kazi.